Waalaikum salam.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anami nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa baad. Ndugu Waislamu na ndugu wana darasa wenzangu, tunaendelea na mada ya pili ambayo kama kawaida na somo litahusu udhu. Sema sasa udhu, kwani nani hajui kutawadha sasa? Ama bwana, mada zimewaishia ni ita udhu tena udhu. Sasa na nani hajui kutawadha? Mashehe zetu mada zinaisha ni unaweza ukatafakari hivyo kwamba kwani nani hajui kutawadha mpaka tuambie udhu, au mashehe wetu mada zimewaishia, wamefilisika mada. Mwenyekiti, nilikuwa naomba wenye simu waweke simu zao chini.
Naam, naam.
Naomba wenye simu simu zao zikae chini, na asiyeweza atoke nje. Mwenye simu aweke simu yake chini, na asiyeweza atupishe. Ambaye anataka achezee simu yake aende nje. Hakuna ambaye hana simu humu ndani. Hata mwenye kitochi pia na simu yake. Kwa hiyo ambaye anadhani kwamba kwa simu yake kuwa katika mtetemeko, kila wakati anataka aperusi, basi atupishe. Na tunakuwa radhi kwa hilo. Tunasema kwamba tunazungumza kunako udhu ama kutawadha. Nikasema kwamba inawezekana ukasema kwani nani sasa hajui kutawadha, ama mashehe zetu wameishiwa mada. Mada zipo, na hii pia ni mada. Hata mimi pia muandaa mada sina hakika na udhu wangu kwamba uko sawa sawa. Hata mimi muandaa mada sina hakika kwamba udhu wangu unatawadha sawa sawa, sababu mwenye kutia tiki ya udhu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani natawadha, kumbe nakosea. Kwa hiyo najitahidi sana nisikosee, lakini uhakika wa udhu wangu nadhani na udhu wako pia ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila nukta ambayo Allah ameiweka ndani ya Qur'ani ina maana kubwa. Sasa ndani ya Qur'ani Allah mtukufu ameweka aya akiongelea udhu. Kumbe si jambo la mchezo mchezo. Kwa sababu gani? Udhu ni kitendo ambacho Muislamu anakifanya ili aende akaongee na Mola wake. Ni tendo ambalo Muislamu analifanya yani kabla ya kwenda kuzungumza na Mola wake. Kwa hiyo hili jambo si jambo la kawaida. Unasemaje rais amekualika kesho Ikulu, sijui utavaa nguo ya aina gani, sijui utaoga kwa jiwe au utasijui utaogaje, ili angalau uende mbele yake ukiwa msafi. Sasa inakuwaje unakwenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo katika sura ya 5 Maida, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salat faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bayn. Hii ni aya moja peke yake ndani ya sura 114, ni aya peke yake ambayo haijirudii popote ndani ya Qur'ani. Yaani aya hii, kuna baadhi ya aya ndani ya Qur'ani zinajirudia rudia, na aya ambazo zote ambazo Ndani ya Qur'ani hazijirudii, ni maneno ya Allah yaliyo muhimu kabisa, ni sheria. Yaani sheria zote ndani ya Qur'ani hazijirudii. Allah akieleza habari ya mwizi akatwe mkono, haijirudii tena. Mzinifu apigwe viboko, haijirudii tena. Aya ya mwezi wa Ramadhani ni moja tu peke yake. Kwa ndani ya Qur'ani sheria nyingi ambazo Allah ameeleza hazijirudii mara mbili mbili, ni peke yake. Kwa hiyo aya ya 5, hapana, aya 6 sura Maida, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, enyi Waislamu, ndio sisi. Idha qumtum ila salati, pindi mnapotaka kusali, kabla ya kusali, faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, wa aidiyakum, na osheni mikono yenu, ila almarafiqi, mpaka juu ya fundo mbili. Wamsahu ruusikum, na pakeni maji vichwa vyenu. Warjulakum, na osheni miguu yenu, yalkabaini, mpaka juu ya fundo mbili. Hivi ndivyo Allah mtukufu anavyoeleza kunako habari ya udhu. Ndio maana nimesema kwamba hata mimi pia msemaji sifahamu kama udhu wangu uko sawasawa. Hatua ya udhu ni hatua ya mbele sana. Huku nyuma yapo ambayo yanayohalalisha udhu wako, sababu kuna mambo ya kwenda khalai kwa maana ya msalani yako hapo, yako nyuma, ni kabla ya udhu, kwamba je, kule msalani umejisafisha sawasawa, umejisaidia haja ndogo ama haja kubwa? Je, umejisafisha sawasawa? Uchafu ule muonekano wake, rangi yake, harufu yake, je, imeondoka? Yote hayo yanafanyika kabla ya udhu. Je, ni mama alikuwa ndani ya siku zake, je, zimekwisha? Je, amekoga vizuri? Ile hali imemuondoka? Je, alikuwa katika wilada au nifasi, damu ya uzazi? Je, tayari muda wake umefika kukatika ile damu? Je, amekoga tayari? Amekuwa safi? Ndio sasa inakuja hatua hii ya udhu. Moja hadithi Mtume anasema alislamu nadhifu fatanadhafu fa innahu la yadkhulu janna ila nadhif. Mtume anasema alislamu nadhifu, kwamba Uislamu ni usafi, Uislamu ni usafi. Fatanadhafu, jisafisheni, fa innahu, na si vinginevyo, la yadkhulu janna, hatuingia peponi ila nadhifu, ila aliye msafi. Kwa usafi kwetu Waislamu ni jambo la lazima. Usafi wa mwili wako, usafi wa nguo zako, usafi wa mahala pa kusalia, usafi wa chakula chako, usafi wa kinywaji chako, usafi wa malazi yako, usafi wa nyumba yako, usafi wa mazingira yako, yote ni usafi. Mtume anasema alislamu nadhifu, Uislamu umejengwa katika usafi. Sasa kama swala inakimiwa, Muislamu anasema tena mwanaume au mimi sina udhu, siwezi kusali, ana matatizo makubwa. Akisema mwanamke sina udhu inafahamika, lakini kama Muislamu mwanamume swala inakimiwa, anabaki nje anasema mimi sina udhu, basi ana matatizo ama ya maradhi ama ya kuelewa. Lakini kwa sababu usafi ni moja ya mihimili katika mihimili ya dini yetu ya Uislamu, usafi. Ndio maana Mtume akasema alislamu nadhifu, Uislamu ni usafi, fatanadhafu, jiwekeni wasafi, kwa sababu hatoingia peponi mtu mchafu, ila yeyote ataingia peponi ni mtu tu aliye msafi. Sasa tayari usafi wa awali tumepita, kwa maana usafi wa kwenda msalani uko sawasawa. Mwingine makucha yake machafu, makucha yake marefu, ukiyatazama makucha yake kwa ndani ni meusi, kwa maana ana uchafu ndani ya kucha zake, kwa maana amebeba uchafu chooni.
Yaani unaharibu swala yako hata kabla ya kuanza kusali. Mwingine amepaka rangi ya kucha, rangi ambayo inazuia kufika maji kwenye ngozi yake, kwenye kucha zake. Udhu huna, wala swala yako huna. Umetengeneza samaki pale nyumbani, magamba ya samaki yameng'ang'ania kwenye mwili wako, umeshika udhu, yamezuia kufika maji kwenye ngozi ya mwili wako, udhu huna. Kwa hiyo una rangi mwilini mwako ambazo zimezuia kufika maji kwenye ngozi yako, udhu huna. Kwa hiyo yote hayo ni maandalizi ambayo unatakana uyafanye kabla ya kutawadha. Ndio maana tukasema kwamba si kwamba tumeishiwa mada, bali hili ni somo katika masomo ambayo linapelekea Muislamu kukubalika kwa ibada yake. Siku moja Mtume wetu sallallahu alipita katika eneo moja kama eneo ya makaburi. Kufika pale akawaambia aliyokuwa nao kwamba, akawaonyesha makaburi mawili, kwamba makaburi haya mawili, waliomo ndani ya makaburi hayo wanaadhibiwa, wanapata adhabu. Kwanza huu ni ushahidi kwamba kumbe kaburini kuna adhabu. Mtume salama anawaambia masahaba aliokuwa nao kwamba waliomo ndani ya makaburi haya wamo ndani ya adhabu, na nikiwaambia makosa yao utaona ni madogo sana. Akaanza kusonta akasema, kaburi hili adhabu ya mtu huyu, yeye alikuwa anapojisaidia haja ndogo anatoka kujisaidia wakati bado haja ndogo inaendelea kutoka, yaani anatoka msalani au amejisaidia pembeni, lakini amenyanyuka pale wakati anavaa nguo zake, kumbe kwa ndani bado haja ndogo inaendelea kutoka. Ama alisaidia zile cheche za haja ndogo zikawa zinamrukia kwenye nguo zake, yeye akawa na swali anafanya nini hivyo hivyo, kumbe hana swala muda wote alipokuwa na swali, kwa sababu tu hakujisafisha vizuri haja yake ndogo. Tena Mtume anasema si haja kubwa, hapana, ilikuwa haja ndogo. Kwa makosa yale Mtume anasema alimo ndani ya kaburi hili anapata adhabu. Akwambia na huyu wa pili, yeye kazi yake ilikuwa anamima, yani ni msengenyaji, anakwenda hapa anapeleka ubuyu, anakwenda hapa anapeleka ubuyu, kwenda hapa anapeleka ubuyu. Najua nikisema ubuyu ndio itakuwa maarufu kufahamika vizuri. Sasa kwamba hawa wanapata adhabu kwa makosa hayo, lakini ukiyapima kwa makosa haya ni makosa madogo madogo sana, lakini Mtume salama anawakuta watu hawa wanapata adhabu mmoja kwa sababu tu yeye ile haja ndogo hakuimalizia vizuri wakati wa kusaidia, na akavaa nguo zake ikaendelea kumtoka, ama alisaidia ikawa inamrukia kwenye nguo zake bila kujua, akawa na sali na mengineo anafanya, kumbe hana udhu mbele ya Mola wake, hivyo ikamshuhudia yeye kupata adhabu mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Udhu ni jambo muhimu sana, udhu kutawadha, na ndio maana hata vitabu vya kale ndani ya Biblia udhu umetajwa. Nabii Isa alayhi salatu wasalam aliwatawadha wanafunzi wake. Tena Petro alimwambia, akasema, wewe asiyetawadha hana shirika na mimi. Yaani Petro alimwambia Nabii Isa Bwana Yesu alipokataa kutawadha, akasema asiyetawadha hana shirika na mimi. Tena zoezi hili Nabii Isa alifanya mwishoni kabisa anataka kuondoka. Kwa hiyo utaona jambo la udhu lilifanywa hata na manabii ambao walikuwa kabla ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama ubora wa udhu, an Abdullahi Sunaji radhiallahu anhu anna Rasulullah qala idha tawaddaa al-abdu famadmada kharajatin khataya min famihi. Mtume anasema kwamba Muislamu anapotaka kutawadha akapeleka maji kwenye kinywa chake akayasukutua, halafu akayatema, basi makosa yote ambayo aliyafanya kwa bahati mbaya kwa mdomo wake, kwa maji yale, madhambi yote yanaondoka.
Alisahau akatukana, madhambi ameyafanya kwa kusahau, kutokujua, yaliyofanywa na kinywa chake, kwa maji yale ya udhu aliyosukutua akayatema, basi ni kama vile ametema madhambi yote ambayo yaliyofanywa na kinywa chake. Wa idha ghasala wajhahu kharajat khatayahu min wajhihi ha takhruju min tahti ashfari ainaihi. Na vile anaposafisha uso wake, basi Allah mtukufu kwa maji yale anaondoa madhambi yote ambayo yaliyofanywa na macho yake kwa sababu tu ya maji yale. Vile vile unapotawadha mikono yako, unapotawadha miguu yako, unaposafisha kichwa chako, masikio yako, yote ambayo makosa yote ambayo yalifanyika kwenye masikio kwa kusikiliza yasiyohusika, ama kichwani, mikononi, miguuni, Allah mtukufu anaondoa makosa yaliyofanywa na viungo hivyo ambavyo yalifanyika bila kujua ama kusahau, sio yale makusudi. Sasa utaona jambo la udhu sio jambo dogo, ni jambo kubwa kabisa, si jambo dogo, jambo ambalo Muislamu anapotawadha awe makini sana. Utaona wale wazee wetu wa zamani, japokuwa walikuwa hawakwenda shule, lakini walithamini udhu sana. Mzee nyumbani alikuwa na birika lake, haliguswi na mtu yoyote. Ni birika la mzee la kushikia udhu tu peke yake. Tena labda ilikuwa kata hii, kata ya baba ya kushikia udhu, amening'iza juu kwenye msumari. Wale wazee jinsi ambavyo walivyo heshimu udhu, kwa sababu waliona kwamba pale ndipo chanzo cha kwenda kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu mwanadarasa mwenzangu, ndugu Muislamu, udhu sio kitu cha kubeza, cha kuona ni kitu cha kawaida. Katika udhu kumegawanyika mambo mawili. Kwenye hii aya tuliyonukuu hapa, Allah mtukufu ametaja viungo vinne tu vya kutawadha. Ametaja uso, mikono, miguu na kichwa. Ametaja viungo vinne tu vya kutawadha. Ametaja uso, akataja mikono, akataja kichwa, akataja na miguu, akamaliza. Lakini tunaosha viganja vya mikono, tunasukutua maji kinywani, tunapenga maji puani, tunasafisha masikio, lakini kwenye haya mane hapa hayapo. Kwa maana katika udhu kuna mambo ya kifaradhi na mambo ya kisuna. Kwa maana mambo ya kisuna na kifaradhi ni mambo mane: kuosha uso, kuosha mkono, kupaka maji kichwa na kuosha miguu. Lakini tunavioshaje vitu hivi? Tunavioshaje? Lakini katika mambo ya kisuna ndio kuna mambo yale ambayo hayapungui, mambo kama mambo 10 na kama mambo 10 hayapungui. Kuna mambo yale ya kisuna ambayo ndani yake utakuta kuna kupiga mswaki, kuna kuosha viganja mara tatu, kuna kupeleka maji kinywani na kusukutua, kuna kuweka maji puani na kuyapenga mara tatu, ndio unakwenda kuosha uso. Sasa hayo ndiyo ya kifaradhi, hayo nani, hayo mane. Kwa hiyo tayari umeandaa maji safi ambayo hajatumika, maji ambayo hayatumika, kwa maana kwamba hajafanya kazi nyingine, hajafanya kazi nyingine. Inaweza kuwa maji yamesuuza vyombo yakawa ni masafi, wale haya najisi, lakini hayo ni mustamal, yameshatumika, hayo tena hayafai. Kwa hiyo unaandaa maji yako pale. Ni vizuri lile chombo chako ikawa kina mfuniko, isipokuwa kwa sasa kuna utawadhaji wa aina nyingine, nao pia unaruhusiwa wa kuosha viganja, halafu ukachukua maji katika viganja vyako ukawa unatawadha. Lakini hii somo itakuwa ni somo la siku nyingine. Hebu tuende kile ambacho tumekizoea sana, kwamba unaandaa yale maji na isiwi israfu kwamba mtu mmoja anatawadha chipu nzima, yaani mtu mmoja anatawadha chipu ya maji kama vile anaoga. Hiyo ni israfu. Kwa hiyo unaandaa maji, Baada ya kuandaa maji unaweka mbele yako. Cha kwanza kabisa unatakana upige mswaki, aswaki, kupiga mswaki. Kama mdomo ni mchafu upige mswaki. Mtume salama anamzuia mtu aliyekula kitunguu maji kibichi ama kitunguu saumu kibichi kuja msikitini. Mtume salama amemzuia mtu huyo. Mtu aliyekula kitunguu maji kibichi ama akala kitunguu saumu kibichi, Mtume salama anasema mtu huyo asije kwenye mswala wetu, asije msikitini kwa sababu ataudhi watu harufu yake. Sababu labda ni sala ya magharibi ile wala dhalin, ile abi, ile abi, harufu yake ile unaweza kugeuza na pua. Akiwa aliyekula kitunguu kibichi na kitunguu saumu kibichi na kitunguu maji anazuiwa kwenye msikitini. Je, aliyevuta sigara atakuwaje? Aliyevuta sigara atakuwaje? Huyu ndio marufuku kabisa, sababu harufu ya sigara ni bora ya kitunguu saumu ama kitunguu maji, atapiga mswaki ishe kulikoni sigareti. Sigareti hata atumie dawa ya mswaki haitoki. Kwa hiyo mtu unapotaka kuja kusali usile kitunguu saumu kibichi ama kitunguu maji kibichi. Ukala hivyo vitu swalia kwako, usije msikitini kuudhi watu. Kwa hiyo cha kwanza utapiga mswaki. Baada ya kupiga mswaki, kinywa kisafi, umeondoa mabaki ya chakula. Wakati fulani umeacha mabaki ya chakula, wakati unasali unasikia ulimi umezunguka mdomoni, unasikia unatafuna kale kapande kamua, kwacha kwacha unakula, swala yako hakuna. Sasa ndio maana tunaambiwa kupiga mswaki, safisha kinywa chako kabla ya kusali. Kwa hiyo tayari unapiga mswaki wako, umemaliza tayari, unaosha viganja vyako vya mikono. Bismillahir Rahmanir Rahim. Atasmia, kusema Bismillahir Rahmanir Rahim mara moja tu wakati wa kuanza kushika udhu. Unaosha viganja vyako ndani na nje, unaviosha mara tatu. Ukimaliza unaosha uso wako. Kina mama wakati fulani tayari umeshajiwekea stara, halafu ndio unatawadha. Unadhani maji kwenye usoni utatawadha wapi? Hai tayari umeshajiwekea stara yako imefika huko. Ina maana sasa utawadha hapa hapa. Udhu hakuna. Udhu hakuna. Inabidi mwanamume wa Kiislamu atawadhe iwe kabla ya kuvaa stara yake ili maji yapite. Ukamilifu wa kutawadha uso ni mpaka ni maoteo ya nywele, halafu na matundu ya masikio mpaka kwenye kidevu mpaka shingoni. Huu ndio ukamilifu wa kuosha uso. Na uso uoshwe maeneo hayo mara tatu. Sio unaosha haka hapa hivi haka, udhu wako unakuwa bado. Mashavu yaoshwe ya kulia na kushoto, mpaka wa kichwa iwe ni maoteo ya nywele na uso na kidevu kwa urefu. Maeneo yote hayo yapate maji mara tatu. Halafu tuoshe mkono wa kulia, maji yafike juu ya kiwiko. Juu ya kiwiko. Wakati fulani mashati yanabana kweli kweli, yani inakuwa ile mdomo wa chupa, shati halipandi juu. Sasa unatawadhaje? Unatawadha haka hapa haka. Udhu hakuna. Hakuna udhu. Udhu hakuna. Maji yafike juu ya kiwiko. Juu ya kiwiko usafishe mara tatu. Hakikisha kwamba usibaki na sehemu ambayo haikupata maji. Baada ya hilo, njoo upande wa mkono wa kulia pia, kushoto pia mara tatu. Halafu utapaka maji kichwani. Hakikisha maji ule ubaridi, unyevunyevu wa maji umegusa kwenye, umeusikia kwenye ngozi ya kichwa. Usipaki, usitawadhi nywele. Kina mama mnakuwa mnasukwa, mnakuwa mnasuka nywele. Kwa hiyo hakikisha umepiga piga maji yale, umehisi ule ubaridi Kwenye ngozi yako ya kichwa. Fanya vile mara tatu. Kisha safisha masikio yako mara tatu nje na ndani, kwa maana vidole shahada hivi vioshe ndani ya sikio, vidole gumba vipite nje ya sikio. Vidole gumba vitapita nje ya sikio, vidole shahada hivi visafisha ndani ya sikio mara tatu. Alafu utasafisha mguu wa kulia, yaani utakuwa unaizua vidole vile maji ili yapite katikati kwenye mianya ya vidole. Yaani jalia huu ndio uwe mguu, alafu huu ni mkono, maji yale yapite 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 ndani, usafishe mguu kwenye nyayo na juu mpaka juu ya fundo la kwanza la mguu. Hakikisha maji yameenea mwili, mguu wote. Tumeumbwa kwa aina mbalimbali miguu yetu. Wengine vidole vimekuwa vimebanana sana, vimebanana vidole vyako. Kwa hiyo bila kuviachanisha hivi maji hayatapita kwenye mianya ya vidole. Kwa lazima maji yapite, unaviachanisha hivi ili maji yapite mpaka kwenye mianya ya vidole vyako mpaka kwenye nyayo. Hivyo ndivyo inavyokuwa ukamilifu wa kutawadha. Ndio maana nimesema kwamba hata mimi sidhani kama udhu wangu huwa napatia. Ukisoma habari ya udhu yaelezwa mambo mengi ambayo utadhani mpaka uwe unapata mashaka, hivi kweli mimi huwa napatiaga kweli, kwa jinsi ambavyo udhu jinsi ulivyo. Lakini lazima tutawadhe kwa namna ambavyo tulivyoelekezwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikuja akiwa ni mwalimu wetu wa kuweza kutufundisha habari ya udhu. Kwa hiyo udhu sio jambo la lemama kwamba mimi bana huwa na mimi huwa natawadhaga hivi hivi. Hapana, lazima udhu ni jambo muhimu sana, jambo ambalo Muislamu anakwenda kuzungumza na Mola wake. Tunawafundisha watoto kwamba arkanul wudhu sita. Tunawafundisha watoto kwamba arkanul wudhu sita, kwamba nguzo za udhu ni sita. Al-awwal aniya, kwamba nguzo ya kwanza ni kuweka nia, ile nia moyoni ile kwamba mimi nashika udhu, ile ndiyo nia. Miaka ile tulikuwa tunaambiwa useme na waitu toharati lisalati, lakini sasa kuna mambo mafupi tu, unasema bismillahi rahmani rahim, inatosha kuwa nia, yanatosha kuwa maneno kwa ajili ya kushikia udhu. Na unasema tu ile mara ya kwanza wakati unaosha viganja vyako, itakayofuata tu basi utaosha kama kawaida. Kwa maneno yako yale ya kwanza yanatosha kuendelea. Al-awalu nia, athani ghaslu wajhi. La pili ni kuosha uso kama vile vile nilivyoeleza. Asadisu ataratibu, ya sita ni kupangilia, yani sio utoke kwenye viganja uende kwenye miguu. Sio utoke kwenye uso uende kwenye masikio. Yani upange kwa utaratibu, kwa utaratibu wake, na utangulize kiungo cha kulia. Yani usianze kushoto kabla ya kulia. Mkono uanze wa kulia ndio uende kushoto. Mguu pia uanze wa kulia ndio uende kushoto. Mtume wetu sallallahu kila jambo alikuwa akilifanya, hata la kuvaa nguo alikuwa akianzia mkono upande wa kulia. Kwa hiyo ndivyo hivyo ambavyo dini yetu Islamu inavyotuelekeza kunako habari ya udhu. Nadhani tukomee hapa ili tuweke muda dakika ambazo zimebakia ili tuelekezane pale kwenye maswali. Lakini udhu si jambo la mzaha, si jambo la kuchezea, ni jambo muhimu kabisa, kwa sababu swala yako inaanzia kwenye udhu. Udhu unapokosea kuudhu, basi swala yako pia imeharibika. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye ile safari ya Miraji alisikia nyayo za mmoja wa masahaba wake Bilal ibn Rabaha zinatembea peponi. Unajua kama mtu mmezoeana naye Hata akipita nje utajua huyu ni fulani, nyayo zake nimezisikia hizi. Mtume salama wakati yumo ndani ya pepo, wakati ameenda kule Miraji, anaonyeshwa starehe zile za watu zitakavyokuwa, anasikia sauti ya nyayo zinatembea peponi. Lakini kwa kuwa Bilal ibn Rabah alikuwa ni sahaba wake, mwanafunzi wake, akamuuliza malaika Jibril, ya Jibril, mbona hizi nyayo nasikia kama nyayo za Bilal? Sema ndio, huyu ni Bilal ibn Rabah radhiallahu anhu anatembea peponi. Mtume salama baada ya kurejea Maka akamuuliza, vipi Bilal, nimesikia nyayo zako peponi kule, yaani kabla hujafa tayari Allah mtukufu amekwisha kuandalia makazi kule peponi. Ibada gani ambayo unafanya Bilal? Bilal akasema, ya Rasulullah, labda kushika udhu, labda kuwa nitawadha mara kwa mara, labda hiyo tu mimi ndio ibada yangu kubwa nilionayo, kwamba mimi maisha yangu yote kila nikitenguka udhu na kwenda kutawadha na kuja na kusali rakaa mbili, muda wangu wote maisha yangu ndio hivyo hivyo. Mimi nikiamka tu baada ya sala ya asubuhi mimi nashika udhu na naenda shambani nafanya kazi zangu za biashara nikiwa na udhu. Udhu wangu nikiwa tu udhu na nashika udhu, ndio maisha yangu. Labda hilo tumesema basi ibada yako imekuwa ni kubwa, Allah mtukufu amekuandalia makazi yako peponi. Kwa hiyo udhu si kitu, si jambo dogo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.